Hawezi kuwa waaminifu hata kufa. Kula chuma hicho, hatarini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi. Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hebu niambie kama kuna mchungaji mhubiri yoyote, niambie kama kuna mhubiri yoyote katika wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia aliye na mahubiri yanayoweza kushawishi mamlaka za kuzimu zimuue. Niambie aliye na mahubiri, yani hata wakijaribu walau wakemee sasa uovu kwenye jamii ama kwenye mamlaka, kama zinaua watu, zinateka watu, zinadhulumu mali za watu, hata wakijaribu kukemea mara moja, unakuta tu baada ya siku mbili tatu hayupo, amekimbilia kwenye dhambi mpya. Naambia wewe mtu wa Mungu, hakunaga dhambi mpya, dhambi ni zile zile, hakuna jipya chini ya jua. Lakini huyo kachoropoka kule naanza lakini huyu naye anakemea dhambi, anakemea. Komaa, kemea mpaka mwisho, hata kama kweli utaji majina ya watu, tukuone kila siku umenyoka na utekaji, uuaji, uporaji, dhuluma, unakemea hizo mamlaka. Kuna watu unasikia tu nitaanza sasa kukemea, niko tayari kufa, tayari kufa na chuo cha Biblia. Nakwambia acha mara moja, uliosomea tubu, jitokeze hadharani, lakini pia elezea uchafu wote uliopandikizwa huko ndani. Bila shaka unaweza ukapata rehema kwa Mungu na hatimaye tuianze sasa safari upya, safari upya ya injili kabisa, injili ilivyotakiwa. Itajaa dhiki, itajaa mateso, lakini ndio injili ingeweza kuokoa nchi, ingeweza kuokoa taifa, ingeweza kuokoa dunia. Lakini hii ya mabua, hii ya moto wa mabua, hii ya THIOLOJIA hii hata ukisifiwa kwa muda bado utazaa watu nyanya, utazaa watu mayai mayai, utazaa watu ambao hawana msuri, hawezi kuwa waaminifu hata kufa. Kula chuma hicho.
Nikaenda Karagwe 2020 nikafungua kanisa la Aaron Pentecost. Katika hali ya kufundisha watu, wachungaji wa pale walienda kwenye serikali wakaonga hela, wakaniita na kunikamata kwamba sina vitambulisho vya kusoma. Kanisa ni kanisa nilikabidhi kwenye kanisa moja inaitwa MMPT, nikalikabidhi kule. Nikaja kusoma hapa Bukoba Kibuye kwenye chuo cha Wakorea.
Vyuo kuwa na vyuo yeye, tuna mavyuo duniani yeye makubwa, lakini wanasoma watu usiku wanakwenda kwa vimada, asubuhi haleluya. Mialimu inafundisha, nikirudi nyumbani ninachapa pia.
Inawezekana wahubiri wote mliosomea vyuo vya Biblia, mkifika mbele za Mungu atawaambia sikuwajua kamwe, hasa baada ya kunisikia mimi. Kuna mara nataka ujue dhambi na kuwa dhambi kubwa na chukizo kubwa ikiwa utakuwa umesikia lilivyo chukizo na ukashupaza shingo. Kuna ambao mnajaribu kuisingizia Biblia kwamba imeagiza, lakini ukweli ni uoga wenu umeagiza, ni unafiki wenu umeagiza, ni roho mbaya yenu imeagiza, ni masilahi yenu yameagiza, kwa sababu kuna mlio na tuvyuo ambao mara nyingi mna percentage fulani na mamlaka fulani za uovu ambazo ndizo mnazisukuma ili zipush, zilazimishe watu waingie kwenye tuvio twenu mupate chochote kitu. Unisikilize, imeandikwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Mashahidi hao zimetajwa sifa, ambao ndio wewe ukifika pale ukasema ninastahili, mashahidi hao watakwambia sisi hatukuishi kinafiki kama wewe, sisi hatukubadilisha mtazamo wa neno la Mungu Kwa sababu ya hatari kama wewe. Kabla sijasoma mashahidi hao walimopita, tuanzie kwa Yesu mwenyewe ambaye ndiye unajiita wewe ni Mkristo, unajiita wewe ni mfuasi wake. Tuanzie kwa Yesu mwenyewe, aliishi maisha ya aina gani? Aliagiza nini kuhusiana na mhubiri kuwa halali? Mhubiri unaweza ukawa halali ukiwa na nini? Je, ukiwa na cheti ama ukiwa umefanya nini? Yeye aliqualify, alipass, alistahili kuwa mhubiri baada ya cheti au baada ya kufanya nini? Kuna neno ambalo mara kadhaa wamesema chuo cha Nabii Isaya. Yesu alisoma chuo cha Nabii Isaya. Mitume walikaa chuoni kwa Yesu miaka 3. Sijajua unaongelea mitume wepi. No, sijajua unaongelea mitume wepi ambao walikaa kwenye chuo cha Yesu miaka 3. Walipewa cheti gani? Walikaa chuo gani? Chuo cha aina hiyo walichokaa mitume ni chuo ambacho mpaka kesho ukikaa chuo cha aina hiyo ni neno la Mungu, ni mapenzi ya Mungu. Lakini kilikuwa chuo cha practically, chuo cha kufanya yaliyoelekezwa, yaliyoagizwa, sio chuo cha kukariri maandiko tena yanayotafsiriwa na kuelekezwa kupunguza hatari ya dhambi, kupunguza maana ya dhambi, kuifanya dhambi, yani yale matendo yenye madhara, yenye kuumiza watu, kwamba ni kutetea kanisa. Yani watu lihubiri linapigania ulaji, linatafuta, linatesa watu, linadhulumu watu ili lilinde likitambi lake. Basi vyuo vya Biblia bila shaka ndivyo vinavyotoa maarifa ya namna gani mtaenda kutesa, kudhulumu, lakini pia hata kushirikiana na mamlaka za uovu kwa namna ambayo mtu yoyote mtakayemdhulumu, mtakayemtesa, hata kuwa na pa kukimbilia. Turudi sasa tusome kwa Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wa Agano Jipya. Yeye ndiye njia. Yeye ndiye njia ya kwamba kama unataka kwenda kwa Baba, mimi nimekuja kuonyesha njia ya kwenda kwa Baba ambayo kimsingi Musa aliichora. Musa aliweka njia, alisema atakayesikia kwa bidii na kuyafanya yote niagizayo, sio kuyasomea tena, sio kupata cheti tena, kusikia kwa bidii na kuyafanya. Musa alisema kwamba katika Kumbukumbu 28, nitamtukuza juu ya mataifa yote, na baraka zingine nyingi zilizoendelea pale chini. Lakini baadaye mijitu ikaanza kujipatia ujiko mifarisayo kwa kule kukariri zile sheria, na wakati huo imechakachua, kwa sababu yenyewe ilikuwa inatwisha watu mizigo mizito, lakini yenyewe haigusi hata kwa ncha ya vidole vyao. Ndio maana Yesu alisema wasemao Mafarisayo ni ya kweli, lakini kwenye njia zao msienende, kwa sababu ni kweli yale wanayosema Musa aliagiza hivyo, lakini wao wenyewe hawayaishi. Hii ni kwa sababu yale mambo hayakuhitaji kusomewa, yalihitaji kutekelezwa, yalihitaji kufanywa ipasavyo. Nataka sijajua utasikiliza utakayejaliwa, lakini nataka nikujulishe ya kwamba inawezekana kabisa wahubiri wote mliosomea THIOLOJIA, mnaosomea THIOLOJIA, inawezekana mkifika kwa Mungu, hasa baada ya kunisikia sana mimi, sababu mimi nimekuwa mfano wa kustahimili mapingamizi, maumivu ya kila aina, lakini usionje sumu, usimsujudie shetani warau mara moja kwa sababu ya kile unasema ngoja mambo yaende. Kuna madhara ya moja kwa moja ambayo Mungu akinijalia hapa ama kwenye topic ijayo naweza nikaja kuyazungumza. Madhara ya moja kwa moja ya wachungaji na wahubiri ambao wamesomea THIOLOJIA. Kwanza ni mijitu fulani mioga, minafiki, Haina sura kabisa ya imani, lakini kama huwezi kuifahamu vizuri hivyo, jua hawezi kuzaa mtu imara, hawezi kuzaa muumini imara anayeweza akasurvive popote, kwa sababu imejengwa kwenye mfumo wa unafiki na woga. Yaani THIOLOJIA kwa sehemu kubwa inamtengeneza mhubiri kuwa mnafiki, kuwa mwoga, kuwa katili, kuwa na roho mbaya. Lakini hakuna msingi wa neno la Mungu ambao ulitengeneza watu imara kwa njia ya THIOLOJIA. Kumbuka Mafarisayo alikuwa anatajwaje? Na Ufarisayo ilikuwa ni kitu una pass baada ya kufaulu. Unafaulu masomo fulani ya THIOLOJIA, ya kukariri maandiko, lakini pia masomo fulani ya kupotoa maana ya maandiko. Inaanza kufika mara dhambi ni dhambi ikiwa mtu mwingine atatenda, lakini ikiwa wewe unatenda si dhambi. Andiko linang'ata ikiwa mtu atafanya kitu kile tu ambacho wewe hutaki afanye au kinaleta hasara kwako. Kitu cha aina hiyo hiyo wewe ukikifanya haiwi dhambi. Hiyo ndio kazi ya THIOLOJIA, hiyo ndio kazi ya mafundisho, kupata cheti kwa sababu eti umesomea THIOLOJIA. Yaani tukio la aina hiyo hiyo, wewe ukizini sio dhambi, wewe ukidhulumu sio dhambi, wewe ukiwa na roho mbaya sio dhambi, ila mtu mwingine anapokuwa anafanya kitu cha aina hiyo hiyo ndo unamsomea maandiko kwamba hili ni dhambi, hasa kama wewe huna maslahi na kile anachokifanya. Sasa hebu twende kwa Yesu, twende kwa Yesu ambaye ndiye mwanzilishi wa neno la Mungu. Alisemaje yeye? Alisemaje yeye katika kusoma? Pengine tuanzie ile andiko ambalo inawezekana Mafarisayo watanieleza kwenye hilo. Yesu alisoma chuo cha nabii Isaya. Hebu tulisome hilo andiko lenyewe, tulisome chuo cha nabii Isaya. Alisoma miaka mingapi? Alipewa cheti gani kwa kusoma chuo cha nabii Isaya? Katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 16 anasema, akaenda Nazareti, hapa alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Yesu alisoma chuo cha nabii Isaya. Alichukua miezi mingapi kufungua hiki chuo hapa, kukisoma hiki chuo cha nabii Isaya? Yesu alichukua shahada gani hapa ya uzamivu, ya udaktari, kwa sababu ya kusoma chuo cha nabii Isaya hapa? Enyi wana wa majoka, enyi kunguru nyie, nataka ufahamu, woga wako hautabadilisha maana ya maandiko, hautabadilisha maana. Woga, unafiki wako, roho mbaya yako, ukatili wako havitabadilisha maana ya maandiko. Hii mnayosema wanafunzi walikaa kwenye chuo cha Yesu, walikaa kwenye chuo cha Yesu miaka 3. Walikuwa kwenye darasa gani? Walipewa cheti gani? Walifanya mahafali gani? Walivaa kofia gani inayoonyesha kwamba wame qualify sasa? Walivalishwa joho la aina gani? Yesu aliagiza nini? Aliagiza nini watu walipojiuliza juu ya elimu yake? Aliagiza nini? Katika kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 14 imeandikwa kusema, hata ikawa katika sikukuu Yesu alikwea kuingia hekaluni akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu elimu ambayo hakusoma?
Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake aliyenipeleka, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Mtu akipenda kuyatenda, sio akipenda kuyasomea, sio akipenda kuyasomea, akipenda kuyatenda, akihiari kuyatenda, akiona vema kuyatenda, akijua kuna thawabu duniani na baada ya maisha haya kuyatenda, atajua na uwezo huu wa akili nilio nao, atajua na hii nguvu nilio nayo ya kubariki na kugusa maisha ya watu, atajua. Ukitaka ufahamu, hebu ona mimi ni wale ambao 100% unajua Mungu anatenda kazi ndani ya mtu huyo. Mimi niliishia la saba, na bila shaka ni Mungu aliuchora ule mchoro ili watu wasije wakaitukuza elimu, wakaacha kutukuza njia za Mungu, mwenendo ulionyoka mbele za Mungu. Niliishia la saba. Lakini ilipofika mara kuna amri ya ni lazima usomee, mimi nilisema baada ya kusomea nitatumia kitabu gani kufanyia neno la Mungu? Kama ni Biblia, Biblia imetaka tutende. Una qualify kuwa mchungaji kwa matendo yako. Anasema, pengine tulisome hilo leo, tulisome katika Timotheo wa kwanza sura ya 3, tuone kama mtu anayetaka kuwa askofu, kuwa mchungaji, hebu tuone kama pana kipengele kinasema akasomee THIOLOJIA, akasomee THIOLOJIA. Twende kazi hapa katika waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa kwanza. Sema neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Twende sasa kwenye vigezo, askofu anatakiwa aweje? Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuae kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuae kutisha watoto wake katika ustahivu. Yaani mtu asiyejua kusimamia au asiyeweza kusimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Wala asiwe ameongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Sasa hoja yangu, swali hapa ni wapi ambapo mtu atakayekuwa askofu kwenye Biblia hii imeweka kakipengele ni lazima awe amesomea chuo cha Biblia? Ni wapi? Kwenye Biblia ipi? Nyie mijoka, nyie mishetani, nyie kwenye Biblia ipi? Wewe sema woga wenu, roho mbaya yenu, ukatili wenu, kutafuta uhalali wa kudhulumu watu, kutapeli watu, kuonea watu, ndicho kinachowapeleka kusomea, kwa sababu kwa sehemu kubwa kusomea kunaenda kupindua na kupunguza makali ya dhuluma, makali ya zinaa, makali ya uuaji, makali ya ubaya wowote mnaofanya, vinarahisisha, inaanza kuonekana kama ni madogo tu, ni madogo tu, mpaka ukitendewa wewe ndo unaanza kusema hili ni dhambi, hili ni baya. Jamani, tumuogope Mungu, tuwe na hofu ya Mungu. Mwana wa joka wewe, mwana wa joka wewe. Mitume haya mnaosema walipata cheti, mitume walikaa chuo cha Yesu wakapata cheti. Mitume wepi? Mitume wepi? Wachawi wa kijijini kwenu? Mitume wepi unaozungumzia wewe waliopata cheti? Twende tusome Matendo ya Mitume. Waliopata cheti ni kwamba ni kweli mamlaka za kuzimu huwa zinakuwa na nguvu ya kuwalazimisha wahubiri, kwa sababu zinafahamu kitu kilichowekezwa kwenye vyuo vya Biblia. Automatically unabadilika. Ukishaenda kwenye vyuo vya Biblia unabadilika. Sikia, mitume katika Matendo ya Mitume sura ya 4 Mstari wa 13, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu wala wasio na kile kiitwacho maarifa ya dunia hii, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo wale watu waliona ujasiri kwa sababu automatically ujasiri, Mbarikiwa ni jasiri, una karama ya ujasiri. Hakuna cha karama ya ujasiri. Ujasiri automatically unakuja kwa sababu ya njia zako zikiwa sahihi. Baada ya Adamu kutenda dhambi, automatically akawa mwoga. Wengi wenu nyie hamwezi kusimama mkiambiwa kasomee kule, kachukue cheti kule, dhulumu watu hapa, pora watu hapa, nyang'anya vitu vya watu hapa, andika hiki kwenye katiba, nitanyang'anya mali za watu, nitapora hiki. Yani wengi wenu nyie hamuwezi kusimamia misimamo, kwa sababu nje na hapo kuna tu vitu twingi mnatuchanganya. Kwa hiyo wakwambia tu hey, tutachomoa flash tukukumbushe mambo fulani. Mimi kuna watu wanasema sisi tunakufahamu wewe, ni jirani yetu hapa, tunafahamu tabia zako. Sisi tukisema tuseme hapa utadhalilika. Wanaambia hebu jitokeze, sema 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 hiyo tabia. Adamu alipotenda dhambi automatically akawa mwoga. Sauli alipotenda dhambi automatically akawa mwoga. Dhambi haina huijui kuwa ni dhambi. Dhambi haina huijui kuwa ni dhambi. Yenyewe ukishaifanya tu woga unakuingia. Kwa hiyo vyuo vya Biblia vilichofanya vime neutralize, vimefanya yani kadhaa dhambi ionekane ni dhambi tu, kwa sababu dhambi ni ile usiopenda kutendewa wewe kwa asilimia kubwa. Dhambi ionekane ni dhambi tu ukitendewa wewe, sio ukitenda wewe. Ndo vyuo vya Biblia vimetengeneza kizazi cha aina hiyo. Sasa hawa ndo mitume, hawakuwa na cheti chochote. Nataka tu ufahamu, mtu wa Mungu, nataka tu ujue ya kwamba tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi. Hawa ndio ambao watakuja kusimama kwamba sisi tuliambiwa tusiseme kwa jina hili, tuseme kwa jina la Mafarisayo. Manake tukasomee roho mbaya, ukatili, kuwaua, kuwatesa wanaopinga mabaya. Sisi tulikataa, tukasema sheria na maagizo ya Mungu yametakiwa yatendwe, sio yasomewe, sio yakaririwe. Tenda. Ni kweli tuliteswa, ni kweli tulitiwa magerezani, ni kweli tuliuawa, lakini wewe mwenzetu umetokea wapi wewe na cheti cha Biblia iliyokufanya uwe mwoga? Naongea hivi na wafahamu hata wale ambao mnasemaga kwamba hawa ndo wanahubiri ukweli kama Mbarikiwa anavyohubiri ukweli, hawa ndo majembe. Ninakuhakikishia watu wa aina hiyo, kaangalie, wana umaarufu sana, wana makundi makubwa, lakini makundi ya watu nyanya nyanya, mayai mayai, makundi ya watu ambao huwezi ukaona hata mtu mmoja anayeweza kusimama kwanza kama mhubiri huyo alivyo, kwa sura ya mhubiri huyo. Hawezi ukaona mtu hata mmoja ambaye unajua baada ya mhubiri huyo atasimama awe ni huyo atakayevaa sura ya mhubiri huyo. Hawezi ukaona mtu hata mmoja mwenye imani inayotikisa misingi ya ulimwengu. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba uzuri wa mahubiri sio kundi kubwa linalokuwa limewazunguka hapo na vimapepo hewa hivi. Amna. Thamani na picha na nguvu ya mhubiri ni kutengeneza mtu aliye na picha ya watu wa Biblia walivyokuwa, kutengeneza mtu aliye na picha ambaye akina Paulo wakisema tulifungwa magerezani, atasema na mimi pia, tuliteswa na mimi pia, tulilala njaa kwa ajili ya neno na mimi pia, tulikuwa wapweke na mimi pia. Safari, yani karibu kila kitu unaenda kuonyesha Mapito ya watu wa Biblia walivyopita, na wewe unasema umu nilipita, hapa nilipita. Sasa nikuonyeshe mashahidi, napomaliza utaona hapa hakuna kipimo cha hawa walisomea. Hautakutana kipimo cha hawa walisomea, hawa ndio mashahidi watakao kwenda kutuzunguka. Hautakikuta. Kuna maisha waliyaishi, walizipinga amri za kipumbavu zinazopotoa neno la Mungu bila kujalisha hatari ni kubwa kiasi gani, walizipinga. Walikuwa waaminifu hata kufa. Na ndio maana nawaambia, baada ya kunisikiliza mimi, wengi wa mliosoma vyuo vya Biblia, kama hutatubu na kufichua uchafu wote uliopandikizwa kule na kuamua sasa usimame kwenye wito kabisa, wito kabisa, na kuhakikishia, kwanza tu hata hapa una sura ya watu hawa wanaenda kusoma hapa, huna hii sura wewe, huna hii sura na hautaenda popote. Jikanyageni, tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Vipimo ni hivi hapa vya kwenda huko mbinguni. Twende tusome, twende nikusomee katika Ibrania 11, Ibrania 11, nianzie tu mstari wa 15, wa 35. Sema wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine walioumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na kwa mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa nguo za kondoo na nguo za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Ndipo Ibrania 12 mstari wa kwanza anasema hivi: basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Takafahamu kuna mashindano yamewekwa mbele yetu. Hawa watu walishindania imani kwa sura kama hizi, kwa mapambano kama haya. Hapa hauoni kipengele kisemacho hawa wote wakasoma wakatunukiwa cheti cha udaktari, shahada ya udaktari, ya uzamivu, ya diploma, degree. Pumbavu, mijoka nye. Soma mapito ya baba zetu haya hapa, na yote haya yamewapata katika kueneza Injili, katika kupinga. Unajua kuna vitu hata watu wengine wanasema hiki kidogo tu. Wa imagine kwa mfano kusujudia sanamu ya Nebukadreza kulikuwa na ubaya kiasi gani? Hata akina Shadrach, Meshach na Abednego wakubali kuingia kwenye moto, kulikuwa na ubaya kiasi gani? Mordekai kumsujudia Haman kulikuwa na ubaya kiasi gani? Sasa kuna vitu ambavyo unakaona kadogo, lakini hauangalii kana kwenda kutokea, kanaenda kukufanya kuwa nani. Kuna vitu ambavyo mnaweka kichwani, sema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Hata kuvuta bangi ni elimu. Nataka ufahamu elimu ni kujua, lakini elimu iliyotakwa ambayo ilitakiwa kuishika ni kujua kufanya yaliyopasa kufanya, ndio tafsiri ya elimu. Lakini kama unachojua kila kupewa cheti ni elimu, basi nataka ujue kuna watu husomea usagaji, kuna watu wanasomea ushoga na wana qualify, wana pass. Kwa hiyo sio ushike kila elimu, sio kila kinachoitwa elimu ukishike. Shika elimu ambayo maana halisi ya elimu. Maana halisi ya elimu ni kwamba Jua kufanya lilivyopaswa kufanya mahali palipopaswa kufanya. Na kwa sehemu kubwa, kwa mujibu wa Biblia, Biblia elimu yake ni maagizo na maelekezo haya. Kufaulu kwake, kuqualify kwake, kuonekana umestahili ni matendo yako. Biblia haijasema mtawatambua tena kwa elimu yao, mtawatambua kwa matunda yao, kwa matendo yao. Sasa naamini kabisa unakubali kwamba hapo hapana neno linalozungumzia hapo, nalozungumzia hawa wote wakafa wakiwa wameshasoma. Hapana. Kuna hata wajinga mnasema Paulo alisoma, kasome Wafilipi 3, alisema nilikuwa na elimu za hizo zote za Kifarisayo, lakini kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya matendo mema nalivyohesabu kuwa kama mavi, nalivyohesabu kuwa kama mavi ili nimpate Kristo. Manake sikuyatumia tena hayo mavi, sikuhangaika tena na hayo mavi, nilitumia mwanzo mpya ambao nilikutana na Yesu ambaye alisema kuua watu wema waniudhi mimi. Hata kama umesoma kwa sehemu kubwa, mnaokuwa mmesomea ni watu mnaohusika kutesa, kufunga, kuua watu wema. Kama ulivyomsikia huyo mchungaji hapo anasema wachungaji wahubiri walienda kuchongea kwenye serikali ikamtia matatani eti kwa sababu hajasoma, hana sifa za kuwa mchungaji. Mimi ni wale waliosema ni heri nife. Mimi nimesema sitafanya kitu chochote ili kumfurahisha yeyote. Hapa nilipofika, kama nitaishia hapa, naamini nitakuwa ni mtu niliyeishi kishujaa sana, lakini aishivyo Jehova, naamini kuna siku inawezekana tukiwa duniani hapa na mimi nikiwa hai, hata kama ni kwa maumivu kiasi gani, inawezekana atakuja Yehu ambaye atapitia karibu kila tendo lililowahi kutendwa, na hasa hiyo hukumu itaanzia kwa mlioitwa wahubiri, kwa sababu kupitia vyuo vya Biblia mmehusika sana kupata mbinu za kuminya, za kubinya watu wema, mkiwa mnashirikiana na mamlaka za kuzimu za uovu zinazokuwa zimeacha Mungu ameziruhusu shetani aziweke kwenye viti vya hukumu na viti vya maamuzi. Sasa nimalizie ili andiko hapa, uone kama pana hawa ndio mashahidi, hawa ndio watu ambao utakapofika kwa Mungu unatakiwa uwe na sifa mojawapo kati ya hizi walizokuwa nazo. Hutaona sifa ya PhD, ya diploma, ya cheti cha Biblia. Mijoka nyie, kunguru nyie, popo nyie, wana wa kuzimu, wana wa jehanamu nyie. Katika Ufunuo sura ya 9, sura ya 6 mstari wa 9 imeandikwa kusema, na alipofungua muhuri ya 5, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakaao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Hebu niambie kama kuna mchungaji mhubiri yoyote, niambie kama kuna mhubiri yoyote katika wahubiri waliosomea vyuo vya Biblia aliye na mahubiri yanayoweza kushawishi mamlaka za kuzimu zimuue. Niambie aliye na mahubiri, yani hata wakijaribu walau wakemee sasa uovu kwenye jamii ama kwenye mamlaka, kama zinaua watu, zinateka watu, zinadhulumu mali za watu, hata wakijaribu kukemea mara moja, unakuta tu baada ya siku mbili tatu hayupo, amekimbilia kwenye dhambi mpya. Naambia wewe mtu wa Mungu, hakunaga dhambi mpya, dhambi ni zile zile, hakuna jipya chini ya jua. Lakini huyo kachoropoka kule naanza lakini huyu naye anakemea dhambi, anakemea. Komaa, kemea mpaka mwisho, hata kama kweli utaji majina ya watu, Tukuone kila siku umenyoka na utekaji, uuaji, uporaji, dhuluma, unakemea hizo mamlaka. Kuna watu unasikia tu nitaanza sasa kukemea, niko tayari kufa, tayari kufa na chuo cha Biblia. Nijulishe mhubiri ambaye amesomea chuo cha Biblia. Nijulishe mhubiri kasomea chuo cha Biblia, ana injili inayoweza kushawishi mamlaka za dunia zimuue. Nijulishe. Nijulishe. Wote wana maneno tu, wana maneno tu ambayo dhambi, dhambi, dhambi za wauza mchicha, dhambi za wenye maduka, dhambi tu za watu wa chini chini. Hawezi kukemea dhambi za wale walio na uwezo wa kunyosha mkono wakamtia gerezani, wale wasiopenda uguse dhuluma yao, uuaji wao, ufisadi wao. Huko huwezi ukamwona hata kama kweli hataji majina, lakini huwezi ukamwona akiwa ananyookea akisema dhuluma hiyo. Na Biblia hapa itawatambua watu ambao waliuawa kwa sababu ya jina hili. Nataka tu nimalize kwa kuambia mtu wa Mungu ya kwamba sumu haionjwi. Wewe ambaye umesomea chuo cha Biblia, wewe ambaye ulitaka kwenda kusomea kwa sababu pengine anakuambia ili usajili kanisa lazima ukasome, ili uqualify kuwa mchungaji lazima ukasome. Nakwambia acha mara moja. Uliyesomea tubu, jitokeze hadharani, tubu, lakini pia elezea uchafu wote uliopandikizwa huko ndani. Bila shaka unaweza ukapata rehema kwa Mungu na hatimaye tuianze sasa safari upya, safari upya ya injili kabisa, injili ilivyotakiwa. Tuilipue hiyo kwamba utahubiri kwa wiki 2, kwa miezi 5, kwa miaka 3, itajaa dhiki, itajaa mateso, lakini ndio injili ingeweza kuokoa nchi, ingeweza kuokoa taifa, ingeweza kuokoa dunia. Lakini hii ya mabua, hii ya moto wa mabua, hii ya THIOLOJIA hii hata ukisifiwa kwa muda bado utazaa watu nyanya, utazaa watu mayai mayai, utazaa watu ambao hawana msuri, hawezi kuwa waaminifu hata kufa. Kula chuma hicho. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Sema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, atakayefiwa ama afae katika Bwana tangu sasa, pate pumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.